Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo. Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Yes, bado tupo kwenye usiku wa Rammy Galis, lakini pia usio mbaya ukiongezea kwamba ni usiku wa Rammy Galis pamoja na usiku wa Nicole. Kama ambavyo unaweza kuwaona nye wamependeza, lakini Nicole wakati nakuja hapa kanambia mani wake sio gentleman. Sasa labda kwanza kabla sijakuuliza chochote, naomba ujibu hayo mashtaka.
Unajua leo nimekutana na mashabiki zangu wengi, marafiki, familia na hata waigizaji wenzangu ambao tumeweza kuifanikisha hili swala. Kwa kusahau kutembea naye kwenda hatua mbele nyuma, kumwacha kidogo mbele, ni vitu vya kawaida vya kibinadamu. Nakuomba msamaha mama, niko hapa kwa ajili yako.
Nyie kweli nyie hamna neno, hamna kinachoendelea kweli nyie Rammy, Nicole, tuambie ukweli.
Hamna bwana. Baba huyu hapa.
Sawa, kwanza niwasifie, mmependeza sana. Rammy umependeza na Nicole pia umependeza sana.
Asante.
Labda tuanzie sasa kwenye RedFlag.
Yeah.
Rammy, ilikuwaje watu wanalalamika sana?
Yeah.
Nimeongea na watu wawili watatu wanasema kwamba movie ni nzuri, lakini kitu kikubwa umesahau kwamba wateja wako pia kuna watu wengine hawajaenda shule jamani.
Oh.
Kwa ile lugha ambayo umetumia kidogo kuna watu imewachanganya. Una lipi la kuongea labda katika hili?
Mimi nimewatendea haki wa Tanzania wote kwa sababu kabla Tanzania kuzalisha filamu ya kwanza tulikuwa tunaangalia filamu za Kiingereza kutoka Marekani, kutoka India, Bollywood, na tulikuwa tunaelewa na mpaka tunalia muda mwingine. Kwa hiyo sidhani wala siamini mtu ambaye anayeangalia filamu ya RedFlag akakosa kuelewa, kwa sababu pale kuna cinematic idea na kuna kitu kinaitwa understanding of characters. Pale vile vitu vyote vimeenda stable, na ndio maana hata kuna muda mwingine mtu akichekesha watu wote walikuwa wanacheka. Na ndio maana nakuja kukurudia, sidhani kama kuna mtu haiwezi kuielewa RedFlag, kwa sababu RedFlag imetimiza vigezo na masharti ya kuwa filamu ya kimataifa na kueleweka na hata mtu ambaye hasikii. Yeah.
Nicole ni mtumio namba 2. Kwa nini movie nzima Kiingereza?
Kwanza kabisa tunataka tujue kwamba soko letu la filamu tunataka tulipeleke mbele zaidi ya Tanzania. Tunatamani siku moja tufanye movie na Wamarekani, tunatamani siku moja tufanye movie na watu wa Australia. Kwa hiyo kama tukishindwa kutumia the international language hatuwezi kufika popote, tutabaki hapa hapa siku zote. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu, ukiangalia movie, yani there is no need ya kutranslate au there is no need ya mtu ambaye haelewi Kiingereza kwamba asielewe. Ni movie inayoeleweka. Yani ukiangalia tu vitendo unaelewa what's going on. Unaona? Kwa hiyo mimi naona kama tumefanya vizuri kwa sababu we want to go international. Sio kubaki hapa hapa Tanzania au East Africa.
Maufundi hajaelewa bana. Okay, sawa. Nicole, labda kwenye lugha hapo ulipata shida kiasi gani?
Sikupata shida.
Nicole kupata shida kweli?
Hapana, Nicole yuko advanced. Kwanza ni mwanachuo na imani ana degree yake nyumbani, kwa hiyo Kiingereza kwake ni kama anakunywa maji ya kunywa.
Rammy Galis, hatujawahi kuona chemistry yako labda na Nicole. Kwa ufupi tu unaweza kutuambia ilikuwaje kwaje mpaka ukampata Nicole, ukamchezesha?
Unapotaka kutengeneza filamu ya kimataifa hautakiwi kuchagua nani mwigizaji ambaye anajulikana na yupi ambaye hajulikani. Na ndo sababu Hollywood kila siku wanamleta mwigizaji mpya na filamu inauza na inavunja rekodi. Nicole ni msanii mkubwa, sio chipukizi. Nicole ni msanii ambaye ameweza kuwaridhisha Watanzania wote wale waliweza kufika. Nicole ana uwezo wa kuigiza, na RedFlag ilikuwa inahitaji watu ambao wanajua kuigiza, sio watu wenye majina. Yeah.
Na Nicole, labda turudi kwako wewe sasa. RedFlag labda ni filamu yako ya ngapi kucheza au kwenye harakati zako za movie, RedFlag ni kazi yako ya ngapi na kitu gani kimekupa confidence ya kufanya kazi nzuri kiasi kile?
Kwanza najiamini, alafu Rammy aliniaminisha kwamba naweza. Unajua ile mtu unampa moyo like you can do it, unaona? Ilinisaidia. Alafu kitu kingine, RedFlag ni filamu yangu ya kwanza kucheza lakini ya pili kutoka. Sijui kama umenielewa. Through RedFlag ndo nikafanya movie zingine. Kwa hiyo lakini ndo movie yangu ya kwanza kucheza, ila ni movie yangu ya pili kutoka.
Na ndio movie yako ya kwanza kufanya vizuri sana.
Zote nimefanya vizuri lakini RedFlag nimekamua.
Ukitaka kumwona Rammy Galis basi lazima uwe na moyo kidogo wa kusubiri, kwa sababu niko tayari kusubiri hata kwa muda wa mwaka mmoja, lakini nikifanya filamu moja ilete impact kubwa kama ya leo. Hivyo basi mimi leo tayari nimesajiliwa Nollywood na filamu nyingine ambayo inakuja kutoka Nigeria inaitwa Her Shoes. Kwa hiyo pia nataraji kuwaona Watanzania wakija kuangalia tena filamu nyingine ya kimataifa. Nawapenda sana na washukuru sana kwa wote ambao wameweza kunipa support, waandishi wa habari, wasanii wenzangu, marafiki zangu, ndugu zangu wote walioweza kuja leo. Na bila kuwasahau wasanii wenzangu, napenda kuwasihi kwamba uigizaji usiishie Tanzania. Tunahitaji tuwe pamoja, tuwe na umoja wa kulivusha hii bendera kwenda kimataifa zaidi. Yeah.
Na Nicole, cha kumalizia?
Na washukuru wa Tanzania kwa kupokea filamu yetu vizuri na waendelee kutusupport, sio kutu let down. Sawa, watusupport ili tufike mbali na mbali zaidi. Yeah.
Wewe unatoa support kwa wenzako, lakini
Of course I do. Yani sana, 100%. Yeah.
anaitwa Rammy Galis na kulia kwangu hapa nipo na Nicole. Hawa ndo mastaa ambao wametufanya tumekuwa hapa leo usiku wa leo.
Bila kumsahau Dr. Almas, na yeye ndo defender. Sisi tulikuwa abiria tu. Yeye ndo baba yetu, yeye ndo mwalimu, yeye ndo sanaa yote ameishika yeye.
Hivi Rammy, RedFlag imecost kama shilingi ngapi?
Hesabu ya haraka haraka ni dola 42,000.
Ambao ni kama shilingi ngapi kwa Tanzania shillings?
About 85 million.
85 million. Rammy ametumia shilingi milioni 85 za Kitanzania kutengeneza RedFlag, na matunda ya RedFlag tumeyaona usiku huu wa leo. Mimi naomba nikushukuru sana Rammy kwa time yako, na nikushukuru pia Nicole, and naomba nikupishe sasa Rammy ili uweze kumhold vizuri wa bebe.
Kwani umesikia harusi?
Mara ya kwanza lalamika.
Wewe unatafuta udaku.
Jamani la tumechizika. Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.